الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، وأشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، ndugu zangu katika imani, tuseme walillahi alhamdu washukr kwa neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku. Tumemaliza mwezi wa Ramadhan na sisi tupo katika hali na afya na siha njema. Anasema Allah kwenye suratul Baqara kwenye aya ya siyam, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة. Hapa ndo sehemu pa kuchorea mstari. Allah anasema mtimize mwezi kwa kufunga, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na mumtukuze Allah kwa uongofu alioturuzuku, wala'allakum tashkurun, na muweze kumshukuru Allah. Na sisi tumefunga, tumetoa takbira, sasa imebaki nafasi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ibada hii, kila ibada ya Eid inafungamana na neema nyuma yake, neema kubwa. Eidul Fitri imekuja kabla yake mwezi mzima wa Ramadhan, na ndani yake imejaa ibada tele. Na pia Eidul Adha kabla yake inakuja jambo la haji, baada ya Arafa, baada ya Mina, Muzdalifa, inakuja jambo la Eidul Adha na kuchinja. Ibada zote Mwenyezi Mungu amezifungamanisha na ibada nyuma yake kabla yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka Makka anakuja Yathrib ambayo ni Madina kwa zama za leo. Anawakuta watu wa Madina wanafurahi kwa siku mbili. Idi kwao ni siku mbili mfululizo, wanacheza aina ya michezo. Mtume akawauliza hii ni nini? Wakasema ni Idi ambayo tulikuwa tukifurahia kipindi cha jahilia. Mtume akawaambia laqad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, Mwenyezi Mungu amewabadilishia kwa siku kuu mbili tena yenye kheri zaidi ya hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Eidul Adha, Eidul Fitri wa Eidul Adha, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Kwenye Uislamu hakuna sikukuu isipokuwa sikukuu hizi mbili. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza katika Idi hii, hasa Eidul Fitri, takbira ziletwe kwa wingi, kama kwenye aya ya siyam, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na mumtukuze Mwenyezi Mungu, ikawa mahala pake ni pakubwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Eidul Fitri imefungamana mwishoni mwake au kabla yake kwa zakatul fitri. Makosa ya watu na ufahamu usiokuwa sahihi wanaoleta zakatul fitri baada ya sala. Mmoja wa masahaba alileta baada ya sala, Mtume akamwambia Atakayeleta baada ya sala, fa innama hiya sadaqatun min as-sadaqat, bali hiyo ni sadaqa miongoni mwa sadaqa. Hukumu ya zakatul fitri kama hadithi ya Ibn Umar ilivyokuja, inafaa kutoa kabla ya siku ya Eid kwa masiku mawili au siku moja, na ni sunna aula baada ya jua kuzama, jua ya mwisho wa Ramadhan na kuingia usiku wa Lailatul Eid, na baada ya sala ya Eid hiyo haikubaliki, na aliyechelewesha anapata dhambi, wala zakatul fitri haianguki kwake, itabaki kwake, lakini atapaswa kuleta toba mbele ya Mwenyezi Mungu. Zakatul fitri ni kiasi kidogo sana. Anasema Mtume Muhammad sallam kama kwenye hadithi ya Ibn Umar, hadithi iliyokuwa thibiti kwamba ni saa min tamrin au min sha'irin au min bur au min aqt. Kila sehemu, kila mji na ada yao ya chakula. Kwetu chakula ni mchele, tutatoa mchele au ngano ambayo ni saa. Wanazuoni wa zama hizi wanasema saa ni kilo 2 na gramu 4. Baadhi wakasema kilo 2.5, wengine wakasema ukileta hata mpaka kilo 3 ni kheri na ziada na baraka kwako, ili usiingie katika khilaf. Jambo dogo, lakini amali yake, ajiri yake hii zakatul fitr, ajiri yake ni adhim, kama ilivyokuja hadith, tuhratun lisaimi min al-lagwi warrafath wa tu'mun lilmasakin, au kama jaa, kwamba hii zakatul fitri inaziba mashimo ambayo wewe uliyasababisha katika saumu yako. Man minna la yukhti, nani ambaye hakosei miongoni mwetu? Wote tunakosea, wote tunatereza, sisi ni wanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma akatokea zakatul fitri. Usidhani kwamba hii ni taklufa kwako, bali ni ujira uliokamilika kwako. Ndugu zangu, katika sunna ya salatul Eid au sunna ya siku ya Eid, kutembeleana. Masahaba walikuwa wakipeana pongezi na hongera na kuambiana taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal au salihal a'mal. Pongezi, bishara, ni siku ambayo ni fusha kwetu, mapumziko. Mtume alisema acha Mayahudi wafahamu ya kwamba kwenye dini yetu kuna mapumziko, na Idi ni mapumziko kwa Waislamu. Lakini mapumziko kwa Waislamu Mwenyezi Mungu ameiambatanisha ndani yake sala. Mwanadamu, ibada haikai mbali na wewe mpaka unapoingia kaburini. Hata katika mapumziko yako kuna sadaka, kuna zakatul fitri, kuna sala, nyuma yake kuna ibada ambayo ni saum, na kwenye Eidul Adha nyuma yake kuna ibada. Hii ndio Uislamu. Hakuna VIP kwenye Uislamu. Wote tunashika udhu, wote tunaswali. Hakuna ambaye amesamehewa na Mwenyezi Mungu kwenye ibada isipokuwa watu walipata udhu. Lakini Waislamu wote kwetu tunanyenyekea Mwenyezi Mungu, wote tuko sawa. Hakuna aliyekuwa mbora kwa Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu anafahamu aliyekuwa mbora. Ndugu zangu, Mtume anawafungamanisha masahaba na kuambia hii ni mapumziko. Mayahudi watambue ya kwamba kwenye dini yetu kuna mapumziko. Mtume anawaambia kina mama, na mimi nawaambia kina mama na pia kina baba, lakini kina mama ala wajhi al-akhas. Mtume aliwaambia, nimewaona wengi wa watu wa motoni ni kina mama. Hali ni nini? Suluhisho ni nini? Mtume akawaambia mkithirishe kutoa sadaka. Hapo hapo akamwamuru Bilal. Bilal akaenda, kisha akashika nguo yake hivi, akawa anakusanya huli, vito, dhahabu ya kina mama ambao wameitoa sadaka. Na hii inaonyesha kwamba sadaka huzima ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kama hadithi ilivyokuja, kana kwamba maji yanazima moto. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na kuwa Allah wakuwa kuadhibu hali ya kuwa wewe Muhammad upo baina yao. Sababu ya kwanza, sababu ya sisi kutokuadhibiwa na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu mbili. Ya kwanza, Mtume Muhammad yupo miongoni mwetu, lakini sisi hatukumuona Mtume Muhammad, lakini macho ya moyoni yamemwamini sallallahu alayhi wasallam. Sababu ya pili, Kuzuiliwa kwa adhabu ni kuleta istighfar, sadaqa na istighfar huzima ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni wa kuleta istighfar. Ndugu zangu, salatul Eid wengi ni mfano wa mwenda wazimu wa Makka, yule ambaye mwanamama alikuwa kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, anafuma mkeka wake kwa juhudi kubwa, badala ya kuuza na kupata kipato anaanza kulifumua kama ni mwenda wazimu. Na waliofunga wengi wako mithili ya huyu mwanamama, mwezi mzima umejishikilia, umefunga. Ramadhani imekuja kututhibitishia kwamba kusimama usiku unaweza. Ramadhani imekuja kututhibitishia kusoma Qur'ani unaweza, kuamka alfajiri unaweza, pia kufunga unaweza. Hii ni semina, Ramadhani ni semina. Mwenda wazimu ni yule ambaye siku ya pili tu leo anaingia katika maasi, tena ana uweledi wa kufanya maasi kana kwamba amechukua ahadi baina yake na Mwenyezi Mungu kwamba mwezi huu jishikilie, siku ya pili ruhusa free. Ndugu zangu, Hasan al-Basri kwa kumalizia anasema moja ya athari ya kukubalika kwa amal ni kuleta matendo mazuri baada yake. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم تقبل أعمالنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصالح الأعمال. اللهم عد علينا رمضان سنين عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. يا تواب تب علينا، يا رحمن ارحمنا، يا غفار اغفر لنا. اللهم أدر الخير على يدي رئيسة البلاد. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم غزر أمطارنا ورخص أسعارنا ووفق حكامنا لما تحبه وترضى. اللهم اغفر لأمواتنا.
Al-ikhlas, tunapoizungumzia kwamba al-ikhlas, mara nyingi watu husema yule bwana ana ikhlas, ni kwamba analifanya jambo kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyokuja kusali, tumechukua udhu. Baada ya kuchukua udhu tumekuja tukasali sunna. Baada ya kusali sunna tumesali faradhi. Hii yote inaonyesha kwamba tumeyafanya haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la ikhlas ni kumweka au ni kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa peke yake pale unapomwabudu. Usimshirikishe wala usimchanganye na jambo lolote. Kila sifa zimwendee yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mlezi muumbi wa kila kilichoumbwa. Na ikipatikana hivyo na kila mmoja akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kufunga, katika kusali, ndiye anapata malipo yaliyo kamili. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametueleza ikhlasi katika Suratu Nahl aya 66, akatupigia mfano wa ikhlasi kutuelekezea maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, jinsi ambavyo yanavyokamuliwa, pale ambapo Allah aliposema wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min baina farthin wa damin labanan khalisan sa'ihan lisharibin. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra, na ninyi katika wanyama mna mazingatio, kwa sababu tunakunyeshelezeeni miongoni mwa maziwa yake au miongoni mwa maziwa ya hao wanyama tunakunyweshelezeeni kitu gani? Tunakunyweshelezeeni maziwa yaliyokuwa safi, lakini ambayo yanatokana na damu na kinyesi. Lakini unakuta maziwa wakati yanakambiwa yanakuwa sehemu yake, damu inakuwa sehemu yake, haja ndogo inakuwa sehemu yake, kinyesi kinakuwa sehemu yake. Lakini maziwa yanatoka hali ya kuwa ni safi, matamu, mazuri. Lakini Yote yametokana na vitu hivi ambavyo tumevifanya, lakini kila kitu kinakuwa khalisan, kinakuwa safi, kitamu. Alafu ladha inapatikana lisharibin, kwa wale ambao wenye kunywa. Huwezi kukuta hata siku moja maziwa yamechanganyika na damu, hata siku moja. Lakini ukiangalia maziwa, kinyesi, nini, vote, lakini kila kitu kina njia yake. Kwa hiyo hii utakuta kwamba ni utaalamu au ufundi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata katika ibada ambayo mja anayoifanya lazima aifanye kwa kumtakasishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ikhlas huwa lubbu din, ama ikhlas ndio claim ya dini, usafi wa dini. Midhali haikuchanganywa na kitu chochote, ndio inaitwa kwamba ni ikhlas. Hili jambo kazi yule bana kaifanya kwa ikhlas, hakuweka makando makando fulani, ndio inaitwa kwamba ni ikhlas. Lakini ikiingia vitu vingine, ile inakuwa sio ikhlas, umeifanya kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibada yote jinsi ambavyo ilivyo, lazima imwendee muumbi ambaye aliyeumba, na ndio lengo la kutuma mitume na vitabu, ili iweze kuwa dini yote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lahu, ambaye hana mshirika, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala binadamu, lengo la kuumba ili waweze kunipwekesha. Ibada ni kumpwekesha, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha yeye peke yake bila kumchanganya na kitu chochote. Na Allah amesema qul, sema ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna salati, hakika sala yangu nayoisali, wa nusuki, na ibada yangu ambayo nayoifanya, wa mahyaya, na maisha yangu nayoyaishi, wa mamati, na kufa kwangu nitakapokufa, lillahi rabbil alamin. Yote haya ni kwa ajili ya Allah. Angalia ikhlasi ya sala na mtu ambaye unavyo hapa wakati unapokuja hapa mbele unasema kwamba, na mara nyingi watu wasema wajahatu wajihia lillahi fatara samawati wal ard, nimeuelekeza uso wangu. Hiyo ni ikhlas ya kumtakasishia Allah yale matendo ambayo mwanadamu unayoyafanya. Nimeuelekeza uso wangu kwa ambaye aliyeumba mbingu na ardhi. Na kweli yale unayoyasema yawe kwamba ni kweli, usichanganye kitu kingine tofauti na kile ambacho ulichomwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kule mbele wasema inna salati, hakika sala yangu ninayoiswali, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja. Uswali kwa ajili ya Allah, na ukichinja uchinje kwa ajili ya Allah, usichinje kwa ajili ya kitu chochote, kuchinjia sijui masanamu, kuchinjia makaburi, kuchinjia sijui vitu gani. Ikienda hivyo ni kwamba ile ibada ambayo ulioifanya ya kuchinja, hata kama utakuwa unasema nachinja kwa ajili ya Allah, basi imeharibika, kwa sababu umeyachinjia makaburi, umechinjia masanamu na vitu vingine, kuchinjia mipira, sijui kuchinjia vitu gani. Haya yote ni masala ambayo yasiyokuwa na ikhlas, kwa sababu umeshachanganya kitu kingine dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.